Kama kuna juisi natengeneza nzuri sana, mojawapo ni juisi ya Rozela. Na ukinywa juisi yangu leo, kesho haiwezi kuwa na ladha the same. Nabadilisha ladha na tricks mbalimbali. Leo nimeamua niwawekee mojawapo. And hapa utaosha majani yako ya Rozela. Alafu ninapenda kutumia beetroot kuongeza extra flavor, lakini rangi pamoja na nutrients nzuri ambazo tunapata kwenye beetroot pamoja na Rozela. Taongeza na kipande kikubwa cha tangawizi, alafu taweka mdalasini wa vijiti, star anise pamoja na iliki. Baada ya hapo nitaweka pembeni irest hata kwa masaa 2 mpaka 3. Hii itasaidia sana kupata ile rangi yake nzuri, lakini kuacha iingie viungo vizuri na yenyewe pia itoe nutrients vizuri. Kisha tutachemsha kwa kiasi kama dakika 10. Ikichemka vizuri, basi tutazima jiko, tutaiacha ipoe kabisa. Baada ya kupoa tutaichuja, alafu tutaongeza sukari kadri utakavyopendelea. Voila, you have juice ya Rozela ya Malkia. Na baada ya hapo save and enjoy. Well, hii ni one of my recipe kama nilivyosema, na nimeona ni share na nyinyi. Next time labda nitaonyesha recipe nyingine. Mpaka wakati mwingine, love you, bye.